Conference ambazo watu wanafanya ni za workshop za kufunza watu mambo ya jinsi watafanya mambo. Kuna academic conferences, lakini hii conference tumesema ya kwamba hii conference it is a Word Feast Conference. Bwana yetu asifiwe. Na ningetaka kufanya utangulizi kidogo tu kabla nilete daktari atuanzishie kitabu cha Hebrews, na maybe wale ambao watatutazama baadaye watatufuata baadaye katika the recorded mitandao. Lakini ningetaka tu kufanya utangulizi kiasi, na ningetaka kufanya utangulizi nikitumia kitabu cha Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, mstari wa mlango wa 6 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Na katika hii Matendo ya Mitume, Biblia inaongea kuhusu an increase ambayo ilifanyika katika kanisa. Na hiyo increase ambayo ilifanyika katika kanisa ilileta shida katika kanisa wakati ule. Kwa hivyo kila wakati kunaweza ingia crisis, na crisis sio lazima iletwe na mambo mazuri. Crisis zingine zinaletwa na mambo mazuri. Sasa katika hii kanisa ya mitume namba ikazidi kuongezeka, na wakati ilikuwa inaongezeka kukakuwa kunahitajika more attention ya watu kufanya kazi, na kukaanza kuingia some division ama mambo kiasi, mvurugano kitchen, na mitume wakanote their attention was drawn into some crisis that was happening in the kitchen. And this crisis ilikuwa kubwa kiasi ya kwamba ilikuwa inataka kudraw their attention ya wao from two things, two major things. Number one, prayer. Number two, ministration of the word of God. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. So kanisa ilikuwa ni ya kwamba iachane na haya mambo mawili muhimu ya maombi na ya kulistudy neno la Bwana, iingilie shughuli za kugawa katika meza ama shughuli za kutumikia watu kwa kuwapatia chakula. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe huwa sipendi kabisa ya kwamba wakati tuko na mkutano kuna wengine wetu wako kitchen. Huwa nasikia hiyo si mzuri, na huwa na suggest ya kwamba wakati wote kuna mkutano ama kuna jambo, watu wafike mapema, wapike, watu wote wapate nafasi ya kuingia kanisani. Bwana yetu asifiwe. Maana hiyo ni mzuri, hiyo idara ni mzuri, lakini pia hii ya administration of the word and prayer ni mzuri zaidi. Bwana yetu asifiwe. Sasa mitume walikuwa in that point ya the attention is being drawn, wa neglect mambo ya kuomba na mambo ya kustudy the word of God. Lakini nashukuru Bwana maana Mungu aliwapatia hekima ya solve this crisis. Na mstari wa 4, mstari wa 3 hadi mstari wa 4 wakasema ya kwamba therefore brothers, pick out from among you 7 men of good repute, full of the spirit of wisdom, whom we will appoint to this duty. Hiyo ni muhimu, lakini we can have other people that we can appoint to that duty. Akasema mstari wa 4, but we will devote ourselves to prayer and the ministry of the word. Praise the name of the Lord. So wakasema sisi hatutaacha, we shall devote ourselves to prayer and ministry of the word. These two things, we have to have them as a church, devoted to prayer and to the ministry of the word. Bwana yetu asifiwe. If we lack these two things, then we shall have an imbalanced church. Kanisa ambayo haiko balance, iko na kasoro, iko na deficiency. Tukiwa ya kwamba tunaelekea upande mmoja na tuna neglect upande mwingine, tutakuwa kanisa ambayo iko na kasoro, ambayo haijaiva vizuri. Because these two things, they are good foundation for our growth and sustenance in our salvation.
Bwana yetu asifiwe. Prayer and the ministry of the word of God. Tukiangalia katika kitabu cha Nehemiah chapter 8, ukiendelea kuanzia verse 3 all to the way verse 8, tunaona wale ambao walitutangulia Nehemiah walikuwa wana spend the whole day to study and to explain the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine the whole day wakisoma na kuelewa neno la Mungu? Nowadays, I believe the most meeting ambazo zinaweza kuwa less attended ni zile meeting ambazo ni za maombi na pia meeting ambao watu wanakaa tu chini kusoma neno. I want to believe those could be the less attended meeting. Lakini itana conference ya impartation, hapo watu watakuwa thousand and thousands. Siku moja, I think last year, last year but one, wakati Ben Hinn alikuja akasema ya kwamba siku ya Monday angetaka kukutana na wachungaji, lakini wachungaji walikuja in large numbers, lakini he was very keen. Akasema ya kwamba I'm not doing impartation today. Today I have come to speak to you as ministers so that you will not give up. Lakini watu wangetaka kukue na impartation. Unaona hiyo impartation Kenya amebeba atugawie. Watu hiyo ndio wanataka. Well, but when it comes it is to speak the word of God. Hiyo haina mvuto sana. Bwana yetu asifiwe. Lakini mitume waliona haya mambo mawili lazima yapelekane, maombi na neno la Mungu. Bwana yetu asifiwe. Sasa Nehemia 8:8 inasema ya kwamba walikuwa wamekaa chini wakifunzwa neno na kuna vitu fulani muhimu mahali pale. They were reading the word of God. Not just reading, they were making the word of God to make sense. Yaani ikue iko na maana ndani yao. Sio kusoma tu ukiwa umepita, ukiwa umeenda, ukiwa unaenda. Ni kuisoma na ku make sure imepata sense. Number 3, they were making the people to understand the word of God. For a whole day, watu wamekaa chini, wanasoma neno, it makes sense ndani yao, na watu waielewe, sio tu kusoma, na watu pia waweze kuielewa. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Now I would like to give you some few like 7 keys or 8 about neglecting of either the word and prayer. You should not neglect either. Both of them, you have to have them. Both the word and the prayer. Sasa nataka kukuonyesha mambo kadhaa kuhusu if you neglect either. If you neglect either the prayer or you neglect the word. Number one, neglecting the word leads to spiritual and doctrinal imbalance. Yaani ukineglect the word of God inakufanya wewe ukuwe mtu ambaye ako imbalance in terms of spiritual and doctrinal. Wewe umeinama upande moja, you have no balance. And what will happen, people will start basing their knowledge on their experiences, and therefore they lack theological grounding. So kenye hawa watu wana base their knowledge, yani hekima ambao wako nayo ni their experience. It is not theological grounded. It is not the word of God. They are basing their experience, or they are basing their knowledge ambao wako nayo, knowledge ya Mungu ambao wako nayo na experiences yao. And it is very dangerous. Kwa sababu your experience inaweza kuwa iko na kasoro. Bwana yetu asifiwe. Unaweza kuwa ya kwamba venye unasema unamjua Mungu kuko na kasoro kubwa sana, lakini maana umeishi ukiona ni ukweli na unaona kama ni ukweli, sasa unafikiria hiyo ndio ukweli. You are not basing your knowledge onto the word of God. You are basing your knowledge on your experiences. So in a form what we call spiritual and doctrinal imbalances. Bwana yetu asifiwe.
Number 2, na sasa kwa sababu leo ni mafundisho, ni vizuri kuandika. Ya pili, when we overemphasize spiritual practices, tukitilia sana spiritual practices, practices like prayer, practices like giving, and other spiritual practices, without proper administration of the word, we can distort the church identity. When we overemphasize spiritual practices like prayer, giving, and as other spiritual practices, without proper ministration of the word, we can distort the identity of the church. Tukiwekelea sana, atutilie mkazo sana hizi spiritual activities, hizi mambo ya kiroho, hii mambo ya kufanya ya kiroho, hii mambo ya kufanya ya kanisa, hata kwenda kanisani, hata kuingia kanisani, hizo practices, hata kuomba, tukitilia maanani sana na bidii sana, na tutilii maanani na haina msingi wa neno, tunapoteza our identity. Yani ile ina to identify as church tunaipoteza. Ile sura ina to identify as church inatupoteza. Bwana yetu asifiwe. Tuko namba 2. Number 3, a church strong in prayer but weak in doctrine loses its direction. Kanisa ambayo iko na nguvu nyingi za maombi, ama it's so vibrant, it's so strong in prayer. Katika maombi hiyo kanisa ni vibrant, it's very strong, lakini iko weak in its doctrine, ama haina uwezo katika misingi yake ya mafunzo ya Ukristo ambao tunapata katika neno. Hiyo kanisa ita lose its direction. Bwana yetu asifiwe. Itakuwa ikimove very fast but in a wrong direction. Bwana asifiwe. Number 4, prayer without the word leads to mysticism. Mysticism ni ile hali ya kukua ya kwamba unasikia ni kama unataka kusikia. Unajua kuna mtu anafunga macho na nasikia ni kama hewa si mzuri. Yaani ile mambo ya kufikiria haina msingi. So prayer without the word leads to mysticism. Now word without prayer leads to dryness. Kwa hivyo hizi vitu mbili lazima zipelekane. Ukiomba sana bila neno inakupeleka kwa uongo, na ukistudy neno bila maombi nao unapata what we call dryness. Hii ni maneno ilisemwa na mtu a commentator anaitwa D.A. Carson. So watu ambao wamezama sana katika neno lakini wanakosa maombi watapata what we call spiritual dryness. Na wale wamezama sana katika maombi wanakosa neno wanaweza poteza mwelekeo. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Number 5, true prayer is rooted in the word. When prayer becomes detached from scripture, it loses its direction. Hiyo tulikuwa tumesema kitu kama hiyo. Yaani maombi ya ukweli inajengwa katika msingi, katika neno. Na wakati maombi yameondolewa katika msingi wa neno, inapoteza mwelekeo. Number 6, there is no substitute for ministration of the word. Hakuna kitu unaweza linganisha na ile ya kufeed kwa neno la Mungu. Hakuna kitu ambacho kinaweza replace ama kinaweza wekwa kwa niaba ya kufeed kwa neno la Bwana. Hata maombi haiwezi ingia yale mahali pa kusoma neno la Bwana. Number 7, when prayer is used to replace the ministry of the word, the church loses its anchor Wakati maombi ilisemwa na mhubiri mmoja ambaye anaitwa John Piper. Wakati maombi imewekwa ili replace the ministry of the word, kanisa inakosa ile kitu ya kuishikilia, ile nanga. Ina lose the anchor. And number 8, without prayer the church loses power and discernment. Yaani bila maombi kanisa inapoteza zile nguvu na hali ya kuelewa mambo, the discernment. Kanisa inapoteza without prayer. Lakini nayo without the word, the church loses direction and grounding. So the imbalance ina create either a powerless church or an immature church. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kusema hivi, haya mambo mawili lazima yapelekane, maombi na neno. Na sio neno tu, neno ambalo limewekwa katika msingi imara wa Mungu. Maombi na neno, maombi na neno lazima zipelekane, na zikipelekana hivyo tuta create kanisa ambayo iko na nguvu na kanisa ambayo iko mature. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So I can be able to speak about Joy Sanctuary, and I thank God for the grace Bwana ametupatia, the grace of prayer in this altar. And I also want to thank God ya kwamba ametufunulia we also need to bring at the par the ministration of the word of God. The two must balance for us to have a powerful church and a mature church. These two must balance. Bwana Yesu asifiwe. These two must balance. The more we pray, the more we should give ourselves into the study of the Word of God. We cannot ignore either. We have to put these two at a par. Lazima zipelekane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. And that's why we are here these 3 days. We dive ourselves into the scriptures. We give ourselves into the scriptures. So this is not like any other conference where we can come, where we can shout, where we can do all other things, but we are here to study the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. And it's my prayer that you shall focus to improve on these two things: prayer and the ministration of the word. Prayer and the ministration of the word. Because if you miss either, you will likely be an imbalanced Christian. Mtu ambaye ameinama saidi moja, mtu ambaye hakui, mtu ambaye haendelei, maana amekosa kitu moja katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So wale ambao we were so introduced to prayer na tukasonga sana, sasa tunataka kukuitia kitu ingine, msonge pamoja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wakati tuliingia kwa kanisa, we were introduced to Pentecostalism, maombi, maombi, maombi. Nataka kukuitia kitu ingine, twende pamoja. Bwana asifiwe. There are three ways of knowing God. Number one, we know God through scriptures. Kupitia kusoma neno, we know God. Number two, we know God through studying the person Jesus. We also know God through studying his name. Bwana Yesu asifiwe. Maombi tu ni ya kutusaidia. Both of them have to be at par and we have to continue with both of them. Now, that's my introduction to the Word Feast today, and I believe that these days, God will help us to study His Word. I would like us to stand on our feet. Maybe we can I would like us to stand in our feet as we